Tujirudie nafsi zetu. Wakati wa misiba hata swala tusahau kuswali sisi. Mambo mengi huwa hujifahamu. Wakati ukikumbwa na madhiki, badala ya kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, badala ya kukimbilia kujikumbusha na kujikaribisha na Mwenyezi Mungu, tuanza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tujifundishe kwa Nana Zainab, hata ukawa umepatikana na mambo gani, usimrudie Mwenyezi Mungu kumwambia kwani nilikukosea nini ya Rabbi, dhambi zangu ni gani? Ukaanza kuhesabu dhambi zako, mimi nina dhambi hii, ndo Mungu akanregesha hivi. Niambie al-Imamu al-Hussein, niambie Nana Zainab, niambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya dhambi lipi mpaka familia yake ikamalizwa kinyama kiasi hiki? Nana Zainab salamullahi alaiha aliposimama kwenye uwanja wa Karbala baada ya kuuawa ndugu yake, hata hajamalizika roho vizuri, Umar ibn Saad, Mwenyezi Mungu amlani, na Ubaidullah wakaamrisha mahaima yatakiwe, wakawaambia nendeni mkatie moto kwenye mahaima, nendeni mkawatoe katika yale mahaima watoto na wanawake. Angalia hali ya Abi Abdullah al-Imam al-Hussein. Imamu al-Hussein roho ya katika, huku amwangalia ndugu yake Zainab anavobumburushwa, aangalia haima za wanawake wa familia yake zinavochomwa, aangalia watoto wa familia yake, watoto wa masahaba zake wanavovutwa vipuli, wakikatwa masikio, damu zikiwatiririka, anavomwona mwanawe Ummu Kulthum, anavyoona watoto wakilia, wawakimbilia mababa zao, mababa zao hawapo, wakatwa vichwa mmoja baada mmoja, watoto wakimbilia ndugu zao, watu wakatwa vichwa vikitundikwa kwenye mifumo. Abakia hali gani Nana Zainab? Sisi huwa mtu amekufa tusipate mwili wake tukaona ni msiba juu ya msiba. Mtu amekufa tukamzika tukaona hakuna msiba kama huu. Kefu wamuona mtu wako ameuliwa, kichwa chake kimekatwa, kimetundikwa juu ya mafumo, halafu watu husherekea na fumo lile kama kwamba watoka kuokota dhahabu na almasi barabarani, wakiziinua juu wakionyesha ushindi. Watarajia Nana Zainab atavunjika kiasi gani sehemu hii? Kama yeye ataweza kujikaza, wale wanaopita wakianguka wakilia na kuliliza, atajikaza vipi Nana Zainab waliwaze watu kama wale?